Waheshimiwa, hapa ni kituo cha kukuzia malkia. Naona malkia tunawakuza kuanzia yai mpaka anapokuwa malkia kamili, na lengo la kuanzisha kituo hiki ni kuweza kukabiliana na uhaba wa makundi, kwa sababu wafugaji wengi wamekuwa wakiweka mizinga na kusubiri nyuki waje waingie wenyewe, lakini unapoweza kuzalisha kukuza malkia una nyuki hawa, lakini anatokana na yai ambalo limerutubishwa. Kwa hiyo yule malkia aliyemo kwenye kundi akishataga yai, lile yai kabla halijafikisha siku 3 linakuwa halijalishwa mchanganyiko wa asali na chavua. Kwa hiyo tunalichukua lile yai tunaliweka kwenye seli maalum, kuna kichumba chake. Sasa wale nyuki, zipo njia mbalimbali za kuweza kumkuza. Sasa wale nyuki ukishaliweka kwenye kachumba maalum, wale nyuki watamlisha makundi tunayoyataka, kwa sababu makundi yanatofautiana. Unaweza ukakuta ni kundi lakini ni vivu kabisa, halifanyi kazi. Lipo tu ni kundi la nyuki lakini ni vivu. Sasa hatuwezi kwenda kuchukua dume kule ama yai la kumkuzia malkia kwenye kundi la aina hiyo. Sasa tunakuwa na makundi, tunafanya selection kama unavyoweza kusema unataka kukuza ng'ombe, uchukue breed hii na breed hii uweze ku nani. Sasa na kwenye nyuki tunafanya hivyo.
Mimi na swali dogo.
Karibu.
Huyo malkia anapandwa na madume wangapi kwa siku?
Malkia ana uwezo wa kupandwa na madume hadi 10, lakini anapandwa katika maisha yake anapandwa mara moja tu. Yaani baada ya kupandwa ana kifuko maalum ndani ya tumbo lake inaitwa spermatheca. Kile kinahifadhi zile mbegu na anaweza akaishi miaka 3 mpaka 5 akiwa nazo zikiwa live. Sasa yeye anavyotaka kutaga yai ndo anaruhusu mbegu inaungana na lile yai, lile yai linakuwa limerutubishwa. Na ikitokea kataga yai ambalo halikurutubishwa litakuja kuanguliwa kuwa nyuki dume. Kwa hiyo nyuki dume ambaye tunamuita drone, yeye anatokana na yai ambalo halikurutubishwa.
Kwa tofauti ya nyuki wa kawaida na malkia ni kwamba malkia ana uwezo wa kushika mimba.
Yes, na anakuwa ni mkubwa kwa umbo kidogo, yeye ni mkubwa ukimlinganisha nao, lakini yeye pia hafanyi kazi ya kutoka kwenda kutafuta chakula na kurudi kama tunavyoona nyuki wanaozunguka. Yeye kazi yake mle ni kutaga mayai na analishwa chakula.
Na kuna ukweli kwamba dume akimpanda malkia anakufa?
Ni kweli.
Ni kweli.
Ni kweli. Kwa sababu kinachotokea pale baada ya kuwa amempanda, wakati anajiondoa kwa ile malkia, kuna sehemu ya mwili wake inakatika, inabaki pale. Na yule malkia wakati anapandwa, wakati process inaendelea, yule atakavyokuja mwingine, yule dume mwingine naye atakachofanya ni hatua ya kukiondoa kile kilichoachwa na yule dume mwingine. Tunaita mating certificate, anaiondoa. Akishaondoa naye anaweka ya kwake, lakini mwishoni baada ya nani naye anaanguka.
Kwa sababu mwisho wa ile sehemu yake imeunganika na alimentary canal. Kwa hiyo anapoiacha ile sehemu, ina maana ile alimentary canal inakuwa
Dedication ya kibabe sana. Kwamba ili uzae lazima ufe.
Katika nchi zilizoendelea, moja ya threat kubwa ya uzalishaji wa nyuki na bidhaa zake ni matumizi ya kemikali kwenye mashamba, na hapa Tabora najua pia kuna kilimo kikubwa cha tumbaku. Mna changamoto zipi zinazokabili uzalishaji kutokana na hizo changamoto kama kilimo cha tumbaku na kemikali zingine zinazotumika mashambani au kwenye bustani za mboga vijijini?
Asante mheshimiwa kwa swali zuri. Ni kweli ufugaji nyuki una changamoto hasa unapotumia kemikali, kwa sababu kemikali nyingi ambazo zinaua wadudu tunasema ni non-selective chemicals, zinaweza zikaua mdudu aina yoyote akiwemo na nyuki. Kwa upande wetu hasa kwenye nchi yetu tatizo hili sio kubwa sana, kwa sababu ufugaji nyuki kwenye nchi yetu unafanyika kwenye mapori, hasa kwenye mapori ya hifadhi. Na kwenye mapori ya hifadhi kule ni maeneo salama, hakuna shughuli za kilimo ndani ya mapori ya hifadhi. Na hata inapokuwa ndani ya mapori ya hifadhi, nyuki ana uwezo wa kuruka kilomita azizidi 5. Yaani akizidi zaidi ya 5 anapotea huko na life yake inapotea. Lakini ukija kwenye upande sasa, hasa kwenye kilimo cha tumbaku Tabora, nakumbuka waheshimiwa mtakumbuka kulitokea hiyo abrupt kwamba asali ya Tabora ina nikotini na nini, ilileta shida kidogo. Lakini kimsingi tafiti zilifanyika, tukaangalia kwamba je, ile nikotini iliyomo kwenye asali ya Tabora Au iliyomo ndani ya asali imeletwa na nyuki au ni nini? Kilichofanyika ni kwamba sampuli zilichukuliwa, chukuliwa sampuli kutoka hapa Tabora, maeneo ambayo ni tobacco growing area, Urambo, tukachukua sampuli Dodoma, ikachukuliwa sampuli Kilimanjaro kule Same, maeneo ambayo tumbaku haipo. Zile sampuli zilipelekwa kwenye maabara pale SUA. Zilipokuwa landi zile sampuli zote zilionyesha tracing ya nicotine. Lakini bado tafiti ikafanyika tena kwa upande wa mikoa ya Kigoma, wenzetu wa TAFORI walifanya hiyo tafiti. Wakaangalia maeneo ambayo wanalima tumbako na walimi tumbako. Kilichoonekana ni kwamba tracing ya nicotine ilionekana kote. Maana yake ni nini? Maana ni kwamba hii miti jamii ya Ferrous species ina tracing ya nicotine. Lakini kiwango kilichomo mle hakina athari kwenye afya ya binadamu. The same as hata ukienda kwenye mboga mboga, biringanya hizi, nyanya zina tracing ya nicotine. Kwa hiyo hiyo haikuwa shida sana. Lakini tukija kwenye swali la msingi ni kwamba kwetu sisi changamoto kubwa ya pesticides sio kubwa kama nchi za wenzetu, kwa sababu sisi bado ufugaji wetu unategemea kwenye misitu ya hifadhi, misitu mikubwa ambako kuko salama.
Pollination, ile process ambapo nyuki anaenda kuchukua pollen kwa ajili ya kwenda kutengeneza asali, anachukua kwenye flower, like hachukui kwenye jani. Sasa concentration kubwa ya nicotine ipo kwenye jani, sio kwenye flower, kwenye ua. Kwa hivyo hakuna correlation yoyote ile scientifically kati ya nicotine ambayo ipo kwenye tumbaku na ambayo inapatikana kwenye asali. Ni kwa sababu ni kwa tafiti, na ndio maana hata nchi kama za Europe, za America waliipasisha asali ya Tanzania na inayotoka Tabora. Maana mwanzoni walikuwa wameinyima vibaya. Kwa hivyo kuna kipindi ndio ilionekana kwamba kuna package mojawapo ya asali ya Tanzania ilikuwa ina hiyo nicotine. Lakini pia kiwango kilichokuwemo kilikuwa ni acceptable. Kwa hivyo ilikuwa exported, lakini ikatrigger tu research hapa nchini kwamba hivi kuna nini, kwa nini asali yetu ina nicotine? Alafu ikatokea hiyo rumors kwamba Tanzania hususan mikoa hii ya Tabora, Katavi na Rukwa ambako wanalima tumbaku, asali yao ina nicotine. Na unajua tena wazungu wako very sensitive when it comes to sigara, nicotine na vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo wakastopisha. Lakini baadaye walikuja wakafungulia baada ya tafiti hizo kutokea, na mpaka leo hii asali yetu inakuwa exported. Na tunatoa tu hiyo phytosanitary certificate ambayo ina analysis za kila chemical ambayo imo kwenye asali ambayo inatoka Tanzania kwenda huko nje. Kwa hivyo hakuna tena hiyo issue, yani ilikufa kifo cha kawaida, haipo. Kwa hivyo kama hatu export ni uzembe wetu tu kwamba tumeshindwa kuexport kiasi cha kutosha, lakini kwa maana ya kwamba kuna matatizo, kuna chemicals kwenye, hakuna.